Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya halmashauri ya sherehe na kwa niaba ya serikali kuwashukuru sana. Kwa kweli jambo hili ni kubwa, limenipa faraja kubwa sana mimi pamoja na wenzangu. Mchango huu ni mkubwa na sisi tunauthamini sana, na niwaahidi kwamba fedha hizi zitatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa hiyo tuendelee kuwashukuru na kuwatakia kila la heri. Naamini tutaendelea kushirikiana na kufanya kazi pamoja, lakini kazi hii ni kwa ajili ya Watanzania. Nami naamini itaenda kuleta faida chanya kabisa kwa maslahi ya taifa letu. Kwa kuwaomba kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, ili waweze kutimiza malengo yao waliokusudia kwa wananchi. Mwaka 2025 umeingia, ni mwaka wa uchaguzi. Tuendelee kuchapa kazi vizuri ili tuweze kuwahudumia vyema Watanzania, ili tukifika mwezi wa Oktoba penye uhai, Watanzania waone kabisa kazi kubwa iliyofanywa na Daktari Hussein Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan, ili Watanzania tuweze kuwarejesha madarakani tena kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Naamini Watanzania wote wataungana nami kwa kazi kubwa iliyofanywa na viongozi hawa na serikali zetu mbili, na kila mmoja angependa kazi hii iendelee kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutaendelea kushirikiana na makampuni yote ya bima, na kwenye hili serikali tuna miradi mingi sana ambayo tunaendelea kuifanya kila mwaka. Ukiangalia toka tumeanza mwaka 2020 hadi mwaka 2024 ambayo sasa tumeshaingia mwaka wa tano, mwaka 2025, tuna miradi mingi na mikubwa ambayo tumeifanya. Tunawakaribisha sana makampuni ya bima, maana miradi hii iko ya serikali lakini pia iko ya sekta binafsi. Na hii tunafanya kwa sababu serikali yetu ina nafasi kubwa kutoa kipaumbele kwa sekta binafsi, na ndio maana hata ukiangalia leo hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wapo kisiwa cha Bawe, wanafungua mradi mkubwa sana wenye thamani kubwa sana hapa Tanzania. Miradi yote hii inahitaji bima. Sasa ni wajibu wa makampuni yenu sasa kwenda kukaa na owners wa miradi hiyo, na sisi serikali tutatoa ushirikiano wa hali ya juu, na kwa zile kazi ambazo tunaweza kufanya na serikali tunakukaribisheni sana. Yako mambo mengi tunayafanya serikali, tuko tayari kutoa ushirikiano, mje tuzungumze pale ambapo mnahisi pana kikwazo kidogo, tutatoa maelekezo ili makampuni yetu ya wazalendo waweze kufanya kazi hii kwa ukaribu kabisa. Nami nataka nikuhakikishie kwamba ningependa sana kuona makampuni haya yanafanya kazi zaidi na mashirika na miradi mingi ambayo tuko nayo Zanzibar. Ukiangalia Zanzibar tuna miradi mingi sana. Nimewahi kutembelea mahoteli mengi mno. Bahati mbaya wakati mwingine inatokea dharura, unakuta kabisa hoteli imepata majanga ya moto, lakini ukiuliza unakuta pengine kuna kampuni nyingine. Ningependa sana tuchangamkie. Zanzibar tuna mahoteli zaidi ya 700 ambayo yanaendelea kujengwa. Hayo ambayo nimeyataja leo na mengine tumeyafungua, Mheshimiwa Rais amefungua, viongozi wengine wamefungua, hayo hayakuwemo kwenye hesabu hizo. Sasa tuna fursa kubwa ya kufanya kazi, tuna maeneo mengi ya kuchangamkia hii kazi. Kwa hiyo mimi niwakaribishe, na sisi tutatoa ushirikiano mkubwa sana. Naamini hili tukilifanya vizuri litakwenda kutujengea uwezo, lakini litakwenda kuhakikisha kwamba tunafanya kazi nzuri kwa Watanzania wenzetu. Na hata hii ni huduma. Tunapotoa huduma nzuri, manake wale customers wetu watavutika kutuamini, kuona kwamba tunaweza kushiriki kwenye miradi mikubwa na tunaweza kutoa huduma nzuri.